Uzuri wa ngoma ingia ucheze ati. Ukisikia harufu ya karafuu basi jua ushaingia Zanzibar. Kwa Mtwara pamoja na mkoa huu kuongozwa kwa pato kubwa linalotokana na kilimo cha korosho, bado soko la utalii limebebwa na historia ya mji mkongwe wa Mikindani. Meneja miradi wa Trade Aid ndugu Emmanuel Mwambe anatulisha kidogo kuhusu Old Boma Mikindani.
Tunaposema Tanzania ni nchi iliyobarikiwa, mara nyingi huwa tunamaanisha. Mtazamaji wa ITV, mimi naweza kusema Mungu libariki bara letu la Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Wameimba wanamuziki mbalimbali wakisifia mazuri ya Tanzania. Hapa tuko Mtwara, tunasema Mtwara kuchere, yani Mtwara kumenoga kweli kweli, na eneo ambalo nipo ni eneo ambalo limebeba historia kubwa katika Afrika, historia kubwa katika ukombozi wa bara la Afrika, lakini pia historia kubwa katika harakati za ukombozi kwa Tanzania, hususani kusini huku Mtwara. Niko Mikindani, eneo ambalo limebeba historia kubwa kama nilivyosema, na jengo ambalo naliona hapa limetengenezwa mwaka 1895. Jengo hili linatambulika kwamba Old Boma ni jengo ambalo lina historia kubwa, na ukikaa hapa mara nyingi unaiona Mikindani yote. Mimi naitwa Sande Temba, nimekuja na timu yangu kuhakikisha kwamba nakuletea yote ambayo yamejificha kwenye eneo hili la Mikindani. Bahati nzuri nimepata makaribisho mujarabu kutoka kwa rafiki yangu, makaribisho aloshiba. Mimi nashukuru sana ndugu yangu, asante sana. Naitwa Sande Temba, kama nilivyosema, Chetu ni Chetu ndo kipindi ambacho tunaangazia Mtwara. Niambie ndugu yangu, unaitwa nani?
Karibu sana. Mimi naitwa Emmanuel Mwambe, ni meneja wa mradi lakini wenyeji wa mji mkongwe wa Mikindani.
Ndio, Mji mkongwe wa Mikindani. Labda tunapozungumzia mji mkongwe wa Mikindani, Mtanzania ambaye anatazama sasa anaweza kupata picha gani kabla ya kuanza kuzungumzia mazuri ambayo yako kwenye boma hili ambalo linajulikana kwa jina la Old Boma?
Old Boma, yeah.
Ndio.
Nashukuru sana. Kama ulivyosema, upo eneo la kihistoria, lakini moja ya miji ya mwanzo kabisa ya kale hapa Tanganyika wakati huo tunaita au Tanzania.
Mwanzo mwa miji ya kale.
Moja kati ya miji kongwe kabisa ya kale, ukiongelea Mikindani, utaongelea Kilwa, huko kote ni miji ya kiasili ambayo imeanza karne nyingi zilizopita.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ulipo ni uko mbele ya hili jengo ambao ni moja ya jengo kongwe ambalo limebeba kumbukumbu kubwa ya historia ya mji huu, ambapo wageni mbalimbali waliotembelea hapa waliweza kutumia hili jengo kama moja ya makao makuu ya ofisi za tawala za makoloni yale yaliyopita.
Ndani ya jengo hili kuna vitu gani vya kumbukumbu kabla ya kwenda kule juu, ili tuonjeshe ama tuone mji mzima, lakini utupe kwa uchache tu yale mazuri ambayo yako kwenye mji huu mkongwe kabla ya kuweza kuvinjari na kuona kupitia kwa wale wengine ambao tutahitaji kujua kutoka kwao.
Hili jengo lilijengwa 1895 na Wajerumani, wakati huo chini ya Governor Danckwerts ambaye alisimamia ujenzi wa hili jengo, na lilikuwa ni makao makuu, ngome ya Kijerumani ambayo ilitumika wakati huo. Na Wajerumani walikuwepo hapo mpaka walivyokuja kutolewa na Waingereza, lakini Waingereza nao walilitumia. Kwa hiyo humo ndani, ili shirika la Trade lilivyo karabati, tulihifadhi uasilia wa hili jengo. Kwa hiyo ukiingia humo ndani utapata kuna tour mzuri ambayo tumeiweka, utaonyeshwa shughuli ya vyumba mbalimbali vilikuwa vinatumika vipi, lakini utaweza kuona ule ujenzi wa kiasili. Utaona matumbao yalijenga, mchanga wa baharini ulijenga, chokaa ilijenga, lakini hata vitu vyake ndani ni vya kiasili. Kwa mfano utaona vitanda, tumetengeneza vitanda na vingine vilikuwepo vya kiasili ambapo baadhi yake utavikuta viko makumbusho ya taifa. Tumeweza kuhifadhi, lakini milango iliyotengenezwa na watu wa kiasili utaiona bado ipo. Kwa hiyo na zaidi ya miaka 100 na kitu hiyo. Lakini utaona vile vile architect ya humo ndani ni ya kiasili. Kwa hiyo historia ipo kubwa kabisa, utaona kuna mawe ambayo yalikuwa yanatumika kupima watumwa wakati huo, utaweza kuyaona. Kwa hiyo tumeweka hivyo kama historia, lakini moja ya kivutio kwa wageni wanaotembelea boma.
Labda utuambie, kwa sababu majengo kama haya ni wakati nimefanya ziara kule Zanzibar, Chetu ni Chetu pale kwenye mji mkongwe Forodhani pale kuna jengo kama ile Wajerumani sasa hivi wanaita jengo la wananchi, liko hivi hivi, lakini hata Bagamoyo kuna boma la Wajerumani nao unafanana hivi hivi. Wajerumani ilikuwaje majengo kama haya mengi wamejenga pwani, lakini yanafanana? Lengo lao lilikuwa nini? Emmanuel Mwambe, kabla hujaingia huko ndani kuona yale mazuri ambayo umetuambia.
Asante sana. Asante sana. Lengo kubwa, kwa sababu kumbuke miaka hiyo ya nyuma hakukuwa na usafiri wa barabara. Barabara hazikuwepo na magari hayakuwepo ya kutosha. Kwa hiyo usafiri mkubwa ulikuwa unatumiwa wa majahazi. Wakati huo una zile pepo za kusi na kaskazi. Walitumia hivyo. Kwa hiyo miji mingi ilijengwa karibu na pwani.
ambapo ilikuwa ni rahisi kwa usafiri. Ila Wajerumani hiyo ilikuwa ni simbo yao ya ofisi zao za serikali, na ndio maana yanaitwa maboma. Ukija kuna maboma ya Wajerumani yako namna hii, lakini kuna maboma ya Waingereza, zile mahakama za mwanzo, ofisi nyingi ambazo zilikuwa na kawa ma district commissioner zipo pale. Kwa hiyo ukienda hata Mtwara mjini kuna boma pale, ila asili maboma ya Wajerumani yote yanafanana. Na nafikiri kwa Tanzania tuna maboma kama sikosei 18. Ukienda Arusha lipo, ukienda Dar es Salaam lipo, lakini kama nilivyosema Bagamoyo, ambapo Bagamoyo ndio ilikuwa ikulu ya kwanza ile. Na tena naweza kuambia kwa kujidai, katika maboma yote ili ndio boma namba 1 ambalo limetoa matunda makubwa kwa wananchi wake.
Boma namba 1 ambayo imetoa matunda makubwa kwa wananchi wake.
Utayaona ukiingia hapo chini ya.
Tutaona tukiingia. Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, kitabaki kuwa chetu. Bado niko Mtwara, nitavinjari kila kona, nitachimba kila eneo, na hapa niko na Emmanuel Mwambe, ni meneja wa mradi ambao umewanufaisha wananchi kama alivyosema, vijana takriban 500 nao wanafaidika na mafunzo ya bure, si ya bure Wa Mikindani wanajiringia kweli kweli, na ametoa mfano akaniambia tofauti na sehemu nyingine walipopita Wajerumani hawa ama sehemu zenye historia, hakuna vijana ambao wamefaidika.
Bure kabisa.
Inawezekana sehemu nyingine wananchi wanalalamika kweli kweli kwamba tunakuja tunaporwa, lakini hapa ukimwoji kijana wa Mikindani, na mimi nitawahoji nione ni kweli anachosema. Twende ndani tukauone kwanza mji wa Mikindani ulivyo, afu baadaye tutafaidika na kimoja kimoja. Usiondoke kwenye runinga yako, Chetu kitabaki kuwa chetu.
Tukianzia hapa utaona hii ni sehemu ya mwingilio, tumehifadhi uasilia wa mlango, lakini utaona haya maua yalitengenezwa haya, unaona? Na inaaminika karne hizo zilizopita haya yalikuwa yanatengenezwa na wenyeji ambao wengi wao walikuwa ni watumwa, na baada wao ya kutengeneza hii milango ili wasiweze kusambaza maua sehemu nyingine, walikuwa wanakatwa mkono mmoja. Kwa hiyo utakuta ni kitu ambacho kilikuwepo wakati huo. Kwa hiyo mtu ametengeneza hili ua, basi hawezi kutengeneza sehemu nyingine.
Akishamaliza ni
Lakini huu mlango ni wa kiasili, tumeukuta hapa na umehifadhiwa. Una miaka mingi, lakini ni moja ya kati ya milango ukitembea katika mji mkongwe wa Mikindani utaikuta inaonyesha uasilia. Na hizi arch ilivyokuwa hapo tumejaribu kuhifadhi vile vile. Ndani yake ni mawe yamejenga. Kama hata ukija hapo utaona tumeweka kidogo sehemu ya wazi ili watu waweze kuona ndani. Ukiacha hii plaster kwa ndani kunakuwa na nini.
na walikuwa watumii simenti zamani.
Walikuwa wanatumia chokaa. Chokaa na limejengwa na chokaa na kora, mawe yale ya baharini.
Kwa jengo limejengwa na chokaa. Lakini Emmanuel, huu ukatili wa kumkata mkono mtu ambaye ametengeneza, si ilikuwa maumivu makubwa?
Ilikuwa mbaya, ndio wazee wetu wengi walipitia huko, na ukienda hata Zanzibar utaona hiyo historia inaonyesha pia. Walikuwa wanafanya wale watu mabwenyenye walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo mtu hataki ile design iende sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakumbuka historia ya utumwa, lakini hatukumbuki kwa uzuri, ila ni historia iliyopita, lazima tuikumbuke kwamba kulikuwa na hiki kitu kabisa.
Kwa kuna machungu alipita ndani yake, lakini mazuri labda ndo haya.
Asilimia kubwa yote yalikuwepo, yalitokea hivyo, ila ni historia yetu, tunatakiwa vizazi vipya viweze kuichukua na kuendelea nayo.
Basi twende tukaone mengine mazuri huko.
Asante sana. Yeah. Karibu sana.
Kwa hiyo jengo walivyojenga lilikuwa hivi hivi.
Hivi hivi utaona tumehifadhi hizi zote, ngazi ilikuwepo. Karibu. Kwa hapa tunaelekea kwenye ghorofa ya juu sasa. Hii ni eneo letu ambapo huku kuna vyumba mbalimbali vya wageni. Unaona? Hivi ni vyumba na kila chumba tumekipa jina. Tunaanza na chumba hiki hapa. Hiki chumba tumeita ni chumba cha Nyerere. Kama nilivyoeleza, 1953 Mwalimu Nyerere aliwahi kufika, na ukiona hapa kuna historia imeandikwa, lakini hakufika kwenye hili jengo. Unaona? Ukumbuke wakati huo serikali ya utawala wa Kiingereza ilikuwa hapa.
Kabla ya Jerumani.
Baada ya Wajerumani. Waingereza walikuwepo hapa. Kwa hiyo Nyerere alipofika hakuweza kuja huku, maana angejileta. Kwa hiyo alifikia kule kijijini kwa wenyeji.
Kamata.
Karibu uweze kuona, unaweza kuingia uweze kuona ndani kidogo.
Kwa mmekipa jina kwa heshima
Kwa heshima ya kumbukumbu. Kwa hiyo ni moja ya chumba chetu muhimu sana. Kitanda ni muundo wa vitanda vya kiasili ambao vilitumika wakati huo. Unaona? Hiki kitanda tumekitengeneza, lakini hiki ni chumba kilikuwepo kama hivi.
enzi za utawala wa Kiingereza.
Enzi za utawala. Kwa hiyo tumehifadhi na tumeweka kumbukumbu, ambapo sasa hivi tunatumia kama chumba cha hoteli. Kwa hiyo ni chumba ambacho ukija kufikia hapa unakuwa na heshima kubwa ya kumbukumbu ya huyu mzee wetu.
Kuna kitu kimoja nataka ushauri pia, ama uniambie uhalisia wake ukoje.
Ndio.
Hii ni malikale ama ni jengo boma ambalo limebeba Historia hiyo, lakini nyie mkaona mlifanye fursa pia kuingiza kipato bila kupoteza maana yake. Pale Bagamoyo kama ulivyosema ni ikulu ya kwanza ya Wajerumani.
Ni kweli. Yeah.
Ile jengo limechakaa, limeachwa, hakuna chochote kinachofanyika. Mle ndani sana wanaingia wauni kwenda kufanya mambo yao ambayo si mazuri. Unaona ni sahihi labda kuachwa vile wakati nyewe huko mnaingiza fedha na bado historia inabaki?
Asante sana. Nafikiri hilo ndio ambalo sisi tumefanya kama mfano hapa Mikindani, na naishukuru sasa serikali kupitia Makumbusho ya Taifa imeona na imehamasika. Sasa hivi wameunga mkono, wanakuja hapa wanataka kufanya Mikindani uwe mji wa mfano na miji mingine yote iweze kuunga. Unajua kwenye kuhifadhi, unahifadhi lakini kuwe na matunda, na ndio maana wanahifadhi, wanafungua makumbusho, watu wakija pale wanaweza kulipa, uhifadhi wenye manufaa. Umeona? Hii ipo na mimi naamini kwa kujifunza hiki kilichofanyika, maboma mengi ambayo mengi yanateketea. Ukienda pale Lindi, boma la Lindi sasa hivi limeisha. Pasipotokea mtu ajitoe mara moja kwenda kukarabati, baada ya muda mfupi halitakuwepo kabisa. Kwa hiyo mimi ninachosema, hii historia ya Malikale hauwezi ukahifadhi bila kuikarabati. Lazima uikarabati ili mtalii aje. Hakuna mgeni ambaye anataka kuja majengo yaliyobomoka. Likibomoka, likiwa chakavu, hata ni hatari kwa wao kuingia. Kwa hiyo unahifadhi, lakini unatoa fursa kwa wenyeji na wananchi waweze kupata mapato. Na mimi naamini kwa mfano hawa watalii wakipita hapa watalipa kodi, watanunua vitu kwa wenyeji, na ndio maisha yanaendelea namna hiyo, ndio fursa
Na pamoja watajisifu kwamba tumelala kwenye jengo ambalo sisi tuna historia nao. Mfano wakija Waingereza hapa wakilala hapa watasema tumelala kwenye jengo hapa tuna historia nao.
kabisa
Wakija Wajerumani watasema hivyo hivyo.
aswa, na ndio hiko hiyo. Yes.
Bagamoyo nadhani mmesikia na maeneo mengine. Nawapa pongezi sana ndugu zetu wa Mafia kule. Tulikwenda kisiwani kule Njuani, kule kisiwa kile wana jengo kama hili lakini nao wamefanya hoteli.
Yeah.
Wamelikarabati vizuri sana Bagamoyo na sehemu nyingine Chole kule, kule Mafia kule Chole kwa Bichole mwenyewe anajijua na anajua namna gani tuliheshimu uwepo wao wakarabati, lakini tumeona hizi taasisi za kigeni zikija zikisapoti ndio wanafanya hivi, lakini sisi wenyewe wa Tanzania tunalala. Bagamoyo kitovu kile jamani, mimi nasema na uchungu kweli kweli kuliona ile jengo pale limelala linafanywa kitu ambacho sivyo. Mwambe, twende tuendelee.
Kwa hiyo ukija hapa kuna huku bado ni vyumba, lakini kwa eneo la huku ukija kuangalia hapo utaona hizi ni corridor. Hapa tuna sehemu ya kupumzikia wageni. Kwa hiyo wakija ni library. Sasa hapa katika library tumehifadhi baadhi ya vitu. Kuna album ambazo zimetolewa na watu ambao waliishi hapa miaka hiyo, wazazi wao walikuwepo, vijana wakazaliwa. Kwa mfano, hiyo picha unayoiona hapo juu ina maandishi pale. Hiyo picha imetolewa na DC, District Commissioner wa mwisho Mr. Keynes, ambaye mke wake Beverly Keynes aliitoa zawadi kwa shirika la Trade na aliomba itunzwe ihifadhiwe hapa kama kumbukumbu. Yeye alikuwa anaamini wakati huo msichana mzuri kuliko wote duniani alikuwa anatokea Tanzania, haswa maeneo kama haya. Kwa hiyo ndo akachora hiyo picha, mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Mikindani, ambaye binti mdogo aliamini kwamba yeye maisha yake hajawahi kuona msichana mzuri kama wasichana aliowakuta hapa, ambao ni, na mimi naamini ni kweli na ni heshima.
Inawezekana ni Makonde au Makua.
Utaona hapa imeandikwa au alikuwepo hapa 1953 akiwa kama district commissioner, mkuu wa wilaya. Kama nilivyosema, hili jengo lilitumiwa kama la serikali la uongozi. Kwa hiyo DC ilikuwa ni ofisi yao. Kwa hiyo ukimwona hata mheshimiwa DC hapa atakwambia kwamba analifahamu vizuri historia hili jengo. Kuna maalbum mbalimbali unaweza ukayaona watu waliyatoa walioweza kuishi hapa ambao tumehifadhi. Hivi vitabu vyote wageni mbalimbali wanaokuja hapa huwa wanatuletea, tunaviweka. Kwa hiyo wageni wengine nao wanapata fursa. Lakini cha pekee zaidi katika hili eneo, ukitoka huku utaona, utapata view ya ajabu ambayo itakuonyesha moja kwa moja bei ya Mikindani. No, tunaita lagoon. Hii ndio laguni ya Mikindani, upekee wa Mikindani ambapo walijenga. Utaona watu walivyokuwa na akili, waliweka ili eneo ili waweze kupata muonekano wa ili eneo hapo. Kwa hiyo unaona huu ni mkono tu wa bahari. Bahari kuu iko huko nje ulioingia ndani.
Kwa hiyo ni mkono ulioingia ndani
Na nilieleza Mikindani kuna vyakula vingi vya kiasili ambao inakuwa na watu wanaenda kuokota shells kule. Hayo maji karibu nusu mzima huwa yanatoka kwenye bamvua, maji yanatoka na kujaa. Kwa hiyo yakitoka yanatoa nafasi kwa wenyeji kuingia kule na kwenda kuokota. Wakati huo hata mtoto shule haendi. Hapo umshiki mtu, watu wote wanaenda baharini, ambayo inakuwa ni siku 27 kwa mwezi watu wanaenda kuokota.
kila mwezi.
Ukitembelea pale makumbusho utaenda kupata hiyo historia na utaona aina ya vyakula ambavyo Hivi konokono ambavyo wanaviokota pale. Kwa hiyo hii ni balcony ambayo inaonyesha muonekano wa mbele ya Mikindani.
Wenye wakoloni wakija wanakaa hapa wanakula upepo wa bahari
Wanakula upepo hapo, wanaangalia vizuri tu. Hao watu walioishi hapa wamekuwa wanarudi kama watalii na wametuletea baadhi ya picha. Unaona, hii ni picha ya Our Time in Mikindani 1953 to 54, Jones and Beverly Keynes. Huyu alikuwa ni DC wa mwisho aliyewahi kufanya kazi hapa. Sasa hivi ameshafariki, lakini aliandika kitabu chake kinaitwa Boma and the Bush. Hiko kitabu alieleza uzuri wa upekee wa mji mkongwe, na humo ndani aliandika kwamba anaomba siku akija kufa majivu yake yaje yamwagwe hapa Mikindani. Na amekufa miaka 3 iliyopita, majivu yake bado yamehifadhiwa. Mke wake anajaribu kutafuta nafasi ya kuja kuyaleta majivu yake hapa Mikindani.
kama alivyosema mwenyewe,
Kwa hiyo utaona picha mbalimbali hapa wakiwa na mfanyakazi wao. Huyu bwana anaitwa Almoto. No. Hawa ni watu waliofanya kama mahouse boy wakati huo.
ambao ni hapa hapa.
Huyu ni wapishi. Kwa hiyo ukiwaleta wenyeji wanawatambua watu. No. Unaona huku inakuonyesha hawa watu mbalimbali wakati wanakaa hapa.
Kwa hiyo ni Mjerumani Mwingereza huyo.
Huyu ni Mwingereza mwenye asili ya Ukanada. Lakini ukija hapa vile vile utaona hawa hapa kina Roy and Sue Butler. Hii ni familia ambayo iliwahi kuishi hapa, no, 1958. Hawa unaona alikuwa amesimama mbele ya boma hapa. No. Hawa hapa, lakini baadaye walienda kuishi mji wa Lindi vile vile. Mji wa Lindi nao ni mji mmoja wenye historia ndani yake. Kwa hiyo utaona hapo vile vile hizi ni picha ambazo tumezitoa, wageni wakija wanasoma na kuona picha. Unaona vijana wa kizungu walikuwa hapa wanaishi eneo la Mikindani miaka mingi iliyopita. Unaona hapo kati hakuna kivuko, wanatumia magogo na kivuko. Kwa hiyo huu ndio utamu tumejaribu kuhifadhi watu waweze kuona pia.
Ukubwa dawa, au unaweza kusema mvi ni ishara ya busara na kujua mengi. Mzee Swalehe Hemedi Salum mwenye umri wa miaka 94 anaelezea historia ya ukoloni wa Kijerumani na Waingereza ulivyoingia Mikindani na harakati za ukombozi zilizofanywa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kupigania uhuru wa Tanganyika.
Hapa niko kwenye jengo la makumbusho na tutajua mengi kweli kweli ambayo yapo mundani, historia mundani, kabla kuvinjari kwenye mitaa ya mji mkongwe wa Mikindani. Lakini nimekutana na mzee wangu, huyu mzee anaitwa Mzee Swaleh Ahmed Salum. Ni mzee wa miaka mingi sana sana sana. Naam. Asante sana dada yangu. Nashukuru kwa tunasema ukirimisho mzuri kabisa, na huyu ni mmoja kati ya madada ambao wamo kwenye jengo hili. Baadaye watatupa maelezo kinagaubaga nini ambacho kipo, lakini nimekaribishwa chai na mimi ngoja nionje kwa mila na desturi za Makonde, si ndio mzee Swaleh? Ukipewa lazima unywe kidogo eh? Naam. Sasa tutajuaje kama salama isije kuona mimi nimewekewa yale mambo kwamba nisiondoke Mtwara?
Hapana, hamna hilo.
Iko safi, nitarudi nyumbani vizuri.
Iko safi kabisa. Vizuri kabisa. Na afya nzuri, namna kuombea dua za dhati kabisa.
Nirudi salama.
Naam.
Kwa hiyo lazima nionje kidogo eh? Naam, nasikia na viungo viungo, tangawizi kwa mbali, mdalasini kwa mbali. Naam, mtazamaji, sasa na maongezi na mzee wangu hapa, Mzee Swaleh Ahmed Salum. Umezaliwa mwaka 1927.
Naam.
Una miaka mingapi mpaka sasa?
Miaka 94.
94.
Ndio.
Sasa mbona
Na hata baba amezaliwa hapa Mikindani.
babako?
Naam.
Yeye yupo?
Kwa amefariki toka 2080 alipofariki.
Alifariki na miaka mingapi? Akiwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Akiwa na miaka 105.
105. Naye alikuwa kidogo ana nguvu kama wewe.
Ana nguvu kama vile.
Wewe una 94, baba 105.
Na hata madaktari 2019 walipofanya uchunguzi mwili wangu wakanieleza kwamba hata kama Mungu akupangia kufikia miaka 97 98 bado afya utakuwa nayo haitaisha kabisa. Hayo ni maelezo ya daktari kutoka Guarantee.
Ya daktari. Kwa hiyo sasa hivi hauna ugonjwa wowote wa umri wako.
Sina ugonjwa wowote,
Maki wazee wa umri wako jue wengi sasa hivi wanaumwa umwa labda.
basi hamna lolote.
Mzee Swaleh, acha masiara bwana.
Naam.
Una nguvu za kutosha?
Za kutosha kabisa.
Hebu tupimane ubavu kidogo. Ngoja kwanza. Twende. Chuma hiki kizee hiki. Sasa hebu ngoja kwanza, hebu nipe ngumi kidogo unaweza? Ngumi. Kidogo hivi tu. Unaweza kidogo? Biashara utumwa ilianzaje hapa Mikindani? Kwa sababu ulikuwepo wewe.
Biashara ya utumwa hapo ilipoanza, hawa Waarabu walikuwa na Shawishi watu wazee fulani wawaletee binti vijana wao wakawachukua. Lakini hata hivyo
Kwa hiyo hapo Mwingereza ameshaondoka, anakuja Mwarabu. Mwarabu ndo alianzisha biashara ya utumwa
Mwarabu alianzisha biashara ya utumwa kabla ya Mwingereza kaanzisha hii.
kabla ya Mwingereza.
Baadhi ya watu, hali ile ilipoanza kuongezeka ndipo watu wakaanza kujificha maporini, hawatembei ovyo ovyo. Lakini hata Waarabu wenyewe wakajipanga, wakawa wanatembea vichakani kwa uangalifu, wakimwona mtu wanamshawishi, wanampa tende, wanampa hivi, wakikubali anakuja huku wanamuuza.
Na walikuwa wanawapeleka wapi sasa watumwa?
Hawa watumwa walikuwa wanapelekwa Arabuni, wengi wao wakifanya kazi kule za mashamba yao, kulima na kadhalika.
Nyie mlifanikiwa vipi kuipinga biashara ya utumwa kabla ya kuja kutazama mji huu mkongwe wa Mikindani? Mlitumia jitihada gani, mbinu gani kuhakikisha kwamba sasa biashara ya utumwa inakomeshwa huko Mikindani?
Tulichofanikiwa ni wazee kujipanga, kuona kwamba hii hali sio mzuri, wakawa macho sasa kupingana na Waarabu mpaka wakafanikiwa wale wazee wetu, ikawa tabia hiyo imeisha. Lakini wazee ndio waliokuwa walijipanga tayari kwa kukabiliana na hali hii isiendelee.
Sasa mfano leo ukikutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, ama ukakutana tuna mkuu wa mkoa hapa Brigadier General Gaguti, mwanajeshi kijana kabisa yule, kijana ana nguvu kweli kweli, na mna bahati mmepewa mwanajeshi hapa ili kupunguza kelele za huku mpakani mpakani huku.
Jana kabisa. Ndio.
Wakileta jeuri tukatuma. Sasa ukikutana nao leo pap, utamwambia nini kuhusu Mikindani?
Nitamwambia habari ya Mikindani kwamba ni mji wa mkongwe wa kwanza kukaa pale Waarabu, wakaja Wajerumani. Lakini alipokuja Mjerumani wale Waarabu aliwaachia tu na shughuli zao za biashara na kueneza dini na kulima, hakuwafanyia uhasama. Maanake aliwajua kama hawa Waarabu hawana maana, tukifanyana uhasama hapa basi tunaweza tukarogana hapa, maanake wote Mjerumani naye mchawi.
Wazungu na wachawi.
Mjerumani mchawi sana. Mjerumani mchawi. Tulikuwa naye mwaka 63, mama mmoja Kijerumani alikuwa pale Mangamba shuleni. Nikatumwa mimi siku moja, tulipotea kumtilisha sahihi. Alikuja kuchukua vitabu pale halmashauri ya wilaya, tukakosea kumtilisha sahihi, nikatumwa mimi niende haraka nikamtilishe sahihi kile kitabu chetu kwa tahadhari ya daktari nani auditor. Anaweza kuja ghafla akaona pale vitu vimechukuliwa lakini havijatiwa sahihi. Nilipofika pale nikakuta yule mama, nikamtia sahihi, nikamwambia habari za Mtwara unaionaje? Akasema Mtwara kwa sehemu zingine nilizopita nilizokaa na hapa ni pazuri sana, lakini sijapata kuona mahali penye wachawi wengi kama hapa. Mama wa Kijerumani wanasema.
Ukajiuliza ukajuaje?
Ulijua sasa mimi nawaona usiku wanapokuja hapa. Nawaona kabisa wanapokuja hapa usiku. Mimi ndo nikakiri kama Mjerumani mchawi vile vile.
Unamwambiaje sasa mkuu wa mkoa yuko anakutazama?
Namweleza kama ile hali mbaya ile ya ushirikina sasa hivi kwa wilaya hii amko imeshapungua, msiwe na hofu.
Kwa asiwe na hofu.
Na kuwa na hofu kabisa.
Alete maendeleo tu.
Yaleta maendeleo. Tena mimi nashukuru sana. Tena nataka hasa nionane nao hasa siku lake niwaelezee kwa sababu mimi ndo najua historia nzuri ya TANU. Hebu kwanza kwa kifupi nikuelezeni. Mawaziri wa kwanza kabisa mwaka 62 marehemu Nyerere anachagua mawaziri wa kwanza kabisa. Oscar Kambona, Rashid Mfaume Kawawa, Ralph Jona Langwanda, Austin Kaperepere Shaba hapa Mikindani tulipo. Ndio alikuwa waziri wetu, alikuwa mbunge wetu wa kwanza. Tunakwenda kaskazini sasa, tunafika pale Dar es Salaam, tunakuta Titi Mohamed, tunakuta Bryson, tunakuta Jamali, tunakuta Solomon Rolfo, tunakuta Tewa Said Tewa, tunakuta Said Maswanya, tunamkuta Jobu Lusinde, tunamkuta Paulo Bomani, tunamkuta Abdalla Chifu Fundikira, tunamkuta Msilo Swai.
Hawa ndio mawaziri wetu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo wakija mimi nitawaelezea historia hii kwa sababu wapo kichwani mpaka sasa. Sijawasahau.
Una kumbukumbu hiyo? Miaka 94 una kumbukumbu ya mawaziri wa kwanza wote.
Kumbukumbu ninayo. Tena wa kwanza kabisa. Bwana.
Kweli.
Yaani kwa kweli nimekaa hali nzuri kwa sababu ajabu iliyopo kadiri umri unavyoenda naona kadiri na akili yangu inafanya kazi zaidi.
Inazidi kuwa kubwa.
Hairudi chini.
Kwani una wake wangapi?
Sasa hivi sina mwanamke, lakini madaktari wamerecommend kwamba umri huu unaweza ukaoa vile vile kwa sababu afya unayo.
Hauna?
Sema mimi sasa kuna nipumzike.
Lakini uwezo wa kuoa unao.
Watu waone nao.
Tuongee tu kweli, uwezo unao wa kuoa. Hapa sasa tusikii mtu, sogea hapa kidogo. Uwezo wa kuoa, yani ukiondoa madaktari wamekwambia wewe madaktari wamekwambia unaweza kuoa.
Ndio.
Ila wewe umesema unataka kupumzika. Ila uwezo unao.
Uwezo nao.
Mfano sasa hivi unataka kuoa, utaoa binti, utaoa mzee mwenzio?
Inategemea kwamba binti au lakini mzee mwenzangu, tatizo lililopo ni kwamba wakina mama wakawe kuchoka mno, ama si lazima nimpate mwenye afya kidogo.
Upate kijana kijana. Yaani gari bovu aliwezi kusukumwa na gari bovu. Unataka gari bovu lisukumwe na gari jipya kidogo.
Ndio.
Kabinti kadogo kadogo. Hapo hata miaka 20 25 naoa tu.
Ndio.
Naoa. Uwezo upo kabisa kumhudumia.
Bado isipokuwa labda unaweza kumhudumia kama vile chakula, labda ndo nitabaki madaktari. Sasa mwaka huu sikulima, wamenieleza kutokana na hali nzito ulionayo, umri mwingi, mwaka huu usilime, pumzika. Sasa labda
Lakini uwezo wa huduma za kibinadamu unaweza.
naweza.
Basi haina shida. Haya mtazamaji, huyu ni mzee Swaleh, mzee wetu ana miaka 94, amezaliwa miaka mingi iliyopita. Piga hesabu kijana wa sasa utafika umri huo bado chuma mzee. Anatupa historia, tunasema sisi vijana tunasema udambu udambu wa mji mkongwe wa Mikindani. Mpaka leo ana kumbukumbu mpaka mawaziri wa kwanza wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hayati, bado mzee ana kumbukumbu ya majina yote, sio moja moja. Mzee Swaleh, bwana mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Hebu tusimame kidogo. Hasa nyimbo za zamani enzi zenu mkopo mnaimba nyimbo gani?
Nyimbo za tano kwanza nielezee mwimbo wa lugha yenu, maanake nyinyi vijana lugha yenu ya Kiingereza sio? Upo mwimbo mmoja wa Kiingereza na ufahamu na ukumbuka mpaka leo.
Unaujua?
Ehe.
Acha masiara.
When the sun good marching down, I don't know why I should be free. When the sun good marching down, when the sun good marching down. Hii nyimbo ilikuwa anatunga bosi wangu Jeffrey Mhagama hapa Mtwara, ndo sisi tunaimba. Alafu nyimbo za kienyeji, tano ya jenga nchi, tano ya jenga nchi, tano ya jenga nchi, tano ya jenga nchi.
Hiyo nyimbo tumeikuta hata sisi.
Umesikia?
Bwana, mimi bado natembea na mzee wangu, tutatembea kwenye miji miji kidogo huko. Tutachanja mbuga kuona mji mkongwe ulivyo, au sio bwana? Maisha yanaendelea.
Kitunze kikutunze, ndio usemi mama, iwapo tu unataka kubaki na historia ya eneo au mila na desturi za makabila ya Mtwara na utamaduni wao. Bi Jamila Mohamedi, msimamizi wa makumbusho ya Mikindani, naye anajivunia historia ya mji huo mkongwe na mazuri yaliyopo Mikindani.
Makumbusho yetu yanaitwa Nyumba ya Livingstone. Ina vyumba vya maonyesho vitatu. Chumba cha kwanza ni hicho ambacho kinaelezea Mikindani na asili ya Wamakonde. Chumba cha pili kinachofuata ambacho kinazungumzia masuala ya biashara, lakini chumba cha tatu kinazungumzia wapigania uhuru wa taifa letu. Lakini hapa tulipo ni chumba chetu cha mapokezi ambapo kuna ramani ya mji halisi wa Mikindani ambayo inaonekana, lakini vile vile mezani kuna simu ya kukoroga ambayo ilitumika katika kipindi cha Waingereza. Lakini vile vile kunakuwa na misemo ya pwani ambayo inatumika sana pwani kwa ajili ya kuonya, kukosoa na kuelimisha jamii. Lakini vile vile tunakuwa na vitendawili hasa vimebezi kuwalenga watoto wa shule, hasa wa shule za msingi na sekondari. Kabla tujaenda chumba cha kwanza, kuna asili ya neno Mikindani au maana ya neno Mikindani, ambapo neno Mikindani linatokana na mwanzilishi wa kijiji cha kwanza hapa alikuwa anaitwa Chimbuli. Kwa hiyo kilivyopanuka jina lake lilipata kuwa jina lilotumiwa na wenyeji wa mji huu hadi leo hii. Lakini jina rasmi Mikindani huenda limetoka wakati wafanyabiashara wa Arabu walipofika huku, kwa maana wafanyabiashara wa Arabu waliofika kwa jahazi karibu na bandari ya Mikindani waliwauliza wavuvi wa Kimakonde nchi wapi, wakimaanisha kwamba mji uko wapi. Kwa hiyo wale wavuvi wa Kimakonde wakajibu kwamba nchi ndani, kwa maana mji uko ndani. Kwa hiyo majibu yale yalifanyika neno Mikindani.
Lakini maana ya pili huenda inatokana na desturi ya wanawake na wasichana wa pwani kushinda ndani ya nyumba zao kutwa mzima. Kwa maana mtu hatoki ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huenda ndo asili ya jina la mji tunaloliita Mikindani. Lakini mapokeo mengine ni kwamba karne 6 zilizopita Waarabu walipofika hapa Mikindani walianzisha mashamba ya minazi, ambapo miche midogo ya minazi ilikuwa inaitwa mikinda. Kwa hiyo Mikindani ni mahali ambapo minazi michanga inapostawi. Kwa hiyo ndio likapata kuwa jina la mji ambalo linatumiwa na wenyeji wa mji huu hadi leo hii. Lakini vile vile kama wewe una maana au una ufafanuzi kuhusu asili ya jina la mji wa Mikindani, unaruhusiwa au unakaribishwa kuja kutoa maoni yako. Kwa hiyo tunaenda kwenye hiki chumba chetu cha kwanza ambacho kinazungumzia asili ya Makonde, lakini vile vile watu wa Mikindani. Na hapa kabla tujafika huku kuna hizi picha ambazo zinaonekana. Hizi pia zinawakilisha kitu fulani. Kuna ngoma za Makonde ambazo zinaitwa mapiku. Mapiku ilikuwa huwa tunafikisha ujumbe kupitia vinyago. Kwa maana hizi kinaweza kuwa kinyago cha shetani au cha mnyama, ambapo kuna hii picha ya kinyago ambayo mcheza ngoma alikuwa anavaa akimfuatisha mkuu wa kaya ambaye alikuwa anawafundisha wajakazi wake jinsi ya kupigania bei za kuuza na kununua bidhaa. Lakini vile vile alikuwa akivaa akimjaribisha mfanyabiashara maarufu wa Kiarabu ambaye jicho lake moja lilikuwa bovu, kwa maana alikuwa anawakilisha wale wenye majicho chongo. Lakini kuna hii picha hii inaonyesha kama ina kipara. Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa inaaminika mtu ambaye ana kipara ni mtu tajiri. Lakini kuna ile ya binti mjamzito na kuna mama mjamzito. Kwa mcheza ngoma alikuwa anavaa, anatoa ujumbe kwa jamii kwamba binti ambaye ni mdogo haruhusiwi kujihusisha na masuala ya kimapenzi. Anaweza akapata ujauzito, akapata shida wakati wa kujifungua. Lakini vile vile mama anapokuwa mjamzito anahitaji kusaidiwa zile kazi ngumu ngumu. Kwa hiyo mcheza ngoma alikuwa anacheza, anaonyesha hatua zote ambazo mwanamke alikuwa anapitia wakati wa kujifungua. Kwa kipindi hiko hakukuwa na TV, kwa ujumbe ulikuwa unafika katika jamii kupitia ngoma za asili. Lakini kuna hizi picha zingine ambayo kuna ile ya kutana inaonyesha kama mtu ametoboa hapa ndonya, lakini kuna huyu pia ambaye amechanja, na ile picha ya mamama ambao wameosha wamechanja na wameweka ndonya. Hii ilikuwa ni sehemu ya urembo, lakini pia ilikuwa ni njia mojawapo ya kukwepa utumwa. Kwa maana ulikuwa katika ukiwa umeshajichora chora hapo katika muonekano unakuwa hauna thamani tena na hufai kwenda kuwa mtumwa au uchukuliwe kwenda kufanywa mtumwa. Lakini hapa pia kuna nguo za magome ya miti ambazo ni nguo za aina ya kwanza kutengenezwa na binadamu. Lakini vile vile Wamakonde walitumia kuvaa kama vinyago katika sherehe zao za jadi. Na hapa kuna hili jiwe ambalo lilikuwa inatumika kama mashine ya kusagia nafaka kwa kipindi hiko, lakini mpaka leo bado hili jiwe linaendelea kutumika. Huwa tunasagia mtama, kwa maana unachukua mtama unaweka hapo katikati, unazungusha kwa kutumia ule mti. Kwa mtama utakuwa unatokea humu pembeni. Lakini na hapa kuna hii sample ya nyumba ambazo pia zinapatikana hapa hapa Mikindani kuzunguka katika maeneo mengi, ambazo huwa zinajengwa kwa miti, fito, zinagandikwa na udongo na zinawekwa mawe. Hizi ni nyumba za wenyeji, lakini juu huwa zinawezekwa nyasi au makuti. Lakini ndani yake kunakuwa na jiko. Ili jiko haya ni mafiga ambayo ni ya mchwa, ambayo huwa Makonde anapendelea sana kutumia mafiga aina ambayo ni imara sana na wala hayaharibiki hata akipata moto. Lakini katika hii nyumba pia kuna hichi kitanda cha asili cha kamba kwa ajili ya kulalia, na huu mkeka ambao ulikuwa unatumika kama pati ya godoro, kwa maana unatandikwa alafu mtu analala. Lakini hapo pia kuna asili ya Makonde, ambayo asili ya Makonde ni Msumbiji. Kwa hiyo wengine walitoka Msumbiji wakaja huku, na miaka 200 iliyopita wengine walijiunga na Wamakonde wengine ambao wapo hapa Mikindani, ambapo inasadikika walikuwa wamekimbia wa nini? Wauzaji wa watumwa huko. Kwa hiyo kundi lao la kiutamaduni wanaitwa Wamakonde wa Maraba. Na hapa pia kuna Kiswahili ni Kimaraba na Kimaraba. Kabla ya Kiswahili watu walikuwa wanaongea lugha zao wenyewe, walipokaa pamoja lugha ya Kiswahili ndio ilifanyika. Kwa mchanganyiko wa maneno ya Kiarabu ya Kiafrika ndio alitokea lugha ya Kiswahili. Na kwa sasa hivi Kiswahili ndio lugha ya taifa ya Tanzania, lakini lugha ya nyumbani na mtaani watu wa Mikindani huwa wanatumia Kimaraba. Kimaraba ni matamko ya Kimakonde yenye maneno kadhaa ya Kiswahili. Kwa hiyo hapa utaona kuna Kimakonde, kuna Kimaraba, kuna maana yake kwa Kiswahili na Kiingereza. Kwa maana kuna Kimakonde na Kimaraba ambacho kinafanana, lakini vile vile kuna Kimakonde na Kimaraba ambacho hakifanani. Maneno ya Kimakonde na Kimaraba ambayo yanafanana kuna elo, elo ambayo kwa Kiswahili maana yake ni ndio na Kiingereza ni yes. Ambayo hayafanani kati ya Kimakonde na Kimaraba kuna mene, ambapo Kimaraba ni nta au nanga. Kiswahili chake ni hapana au no.
Lakini pia kuna masuala ya uchongaji ambapo Wamakonde wengi wanajihusisha sana masuala ya uchongaji. Kuna huo mtumbwi ambao umechongwa na huyo Mfauti Tiago Mtanda ambaye pia ni Makonde asili wa Msumbiji. Kwa amechonga mtumbwi ambao unasadikika ulibeba watumwa kutoka Ruvuma kuelekea pwani. Na hivyo ndio vifaa ambavyo wametumia katika uchongaji wa huo mtumbwi pamoja na mti aina ya mpingo. Lakini na hapa kuna bango ambalo linazungumzia watu wa Mikindani, watu walikuwa wanaishi pwani hapa miaka 200,000 iliyopita. Wengine walikuwa wanachuma mazao kutoka msituni, lakini watu wa Mikindani walikuwa wanategemea sana shughuli za uvuvi. Kwa hiyo hili ni dema ambalo linatumika katika uvuvi ambao mpaka leo tunaendelea kuutumia. Hili linakuwa linatoswa baharini, linafungwa kwenye mti au linagandamizwa na kitu kizito. Kwa hiyo samaki ataingia kupitia hapa. Akishaingia anakuwa hawezi kutoka. Na samaki ambao wamelengwa katika uvuvi wa dema ni wale wakubwa wakubwa, sio vidagaa. Kwa hiyo akishaingia hapa wanakuwa hawawezi kutoka. Kwa maana anaingia anakuwa anafuata chakula, anashindwa kutoka. Kwa hiyo baada ya siku kadhaa mvuvi ataenda kuliangalia dema lake, atalitoa akikuta samaki ambao wapo ameridhika nao. Kwa hiyo atatoa, atalifungua, akishalifungua humu atachagua samaki wakubwa na wa saizi ya kati. Kwa hiyo atatia katika hili tenga, kwa upande atatia wakubwa, upande atatia wadogo kwa ajili ya kwenda kuuza na kwa ajili ya chakula. Na hapa pia kuna hili kabati ambalo kuna vyungu mbalimbali vya Kimakonde. Kuna hivi ambavyo vilitumika kama majagi ya kuhifadhia maji au pombe, lakini vile vile kuna hivi ambavyo vilitumika kupikia chakula, lakini mpaka leo bado tunaendelea kuvitumia. Na kuna hii mitungi kwa ajili ya kuhifadhia maji, lakini vile vile ilitumika kwa ajili ya kupikia pombe. Na hiki ndio chumba cha pili ambacho kinazungumzia biashara na wafanyabiashara na biashara ambazo zilifanyika hapa Mikindani. Kulikuwa na biashara ya watumwa, biashara ya Wahindi na biashara za pwani. Lakini vile vile tuna mazao yetu ya biashara ambayo yanapatikana huku kwetu. Kuna korosho, kuna chumvi ambavyo vyote vinalimwa huku huku Mtwara pamoja na Mikindani. Lakini kulikuwa na biashara za Wahindi. Wahindi waliishi hapa pia Mikindani, walikuwa wanafanya biashara zao. Kwa maana Waarabu walikuwa wanaendesha biashara za watumwa, wengine walikuwa watawala, lakini Wahindi walikuwa wanafanya biashara zao za kila siku. Ila walihama hapa Mikindani wakahamia Mtwara mjini baada ya kuanzishwa kwa bandari ambayo tunaitumia hadi leo hii. Mikindani kulikuwa na bandari lakini haikuwa na kina kirefu. Kwa sababu kuu ya kuhama hapa Mikindani kwenda Mtwara ni bandari, kwa maana walikuwa wanategemea sana biashara, kusafirisha bidhaa na kupokea bidhaa kutoka bara la Asia. Chumba kinachofuata ni chumba cha tatu ambacho kinazungumzia wapigania uhuru wa taifa letu, kwa maana kuna David Livingstone, kuna Chifu Mkwawa, kuna wale ambao walipigana vita vikuu, vita vya Majimaji, lakini vita vikuu vya kwanza vya dunia. Lakini hapa kuna hili kabati ambalo lina sample za noti ambazo zilitumika kipindi cha Wajerumani, Waingereza, stempu za posta za Wajerumani, za Waingereza, lakini vile vile kulikuwa kuna risiti za kodi ya kichwa pamoja na noti ambazo zilitumika kipindi hiko. Na huku kuna hii picha ya Dr. David Livingstone. Hichi kitabu kinazungumzia safari ya Dr. Livingstone katika misafara yake yote ambayo alipita. Dr. David Livingstone alifika hapa Mikindani mwaka 1866. Aliweka hema katika eneo hili akakaa kwa muda wa wiki mbili, kwa maana kuanzia tarehe 24 mwezi wa 3 hadi tarehe 7 mwezi wa 4, akijiandaa safari ya kuingia ndani ya Africa, kwa maana huyo alikuwa mpelelezi ambaye alikuwa anatafuta chanzo cha mto Nile, ambapo alikitafuta chanzo hicho kwa muda wa miaka 7 bila mafanikio, lakini hakufanikisha kutafuta kile ambacho kilimleta, ila alifanikiwa kwa namna moja ama nyingine kusimamisha biashara ya utumwa hapa Africa. Kwa hiyo hapa ndo alifika mwaka huu 1866, akaweka hema katika eneo hili, akaishi kwa muda wa wiki mbili. Lakini hapa kuna wapigania uhuru ambao walijaribu kupigania uhuru kipindi hicho, wapigania uhuru wa Majimaji, lakini vile vile akina Chifu Mkwawa ambaye pia Mkwawa awamu ya kwanza aliwashinda Wajerumani, lakini awamu ya pili alishindwa, akaamua kujiua mwenyewe. Na kwa hiyo baada ya kujiua fuvu lake likachukuliwa likaenda huko Ujerumani. Lakini vile vile kulikuwa na vita kuu vya kwanza vya dunia ambapo Mikindani pia walishiriki vita hivyo vya dunia, ambapo kuna Waafrika walikuwa wanakuwa upande wa askari wa Kijerumani, lakini Waafrika wengine walikuwa askari wa Kiingereza. Na vita hiyo watu wengi ambao walikufa ni watu wa Mikindani. Na hapa kuna hii ambayo inahusisha Tanganyika. Serikali ya Uingereza ilianzisha zao la biashara karanga kule Nachingwea. Kwa baada ya kuanzisha zao la biashara wakajenga reli kutoka Nachingwea kuja Mtwara mjini maeneo ya bandarini. Kwa baada ya kupata uhuru, hiyo reli iliondolewa mwaka 1962. Kwa sasa hivi kuna alama alama tu ambazo zipo.
Karibuni makumbusho ya Mikindani. Makumbusho yetu ina vyumba vya maonyesho vitatu. Chumba cha kwanza kinaelezea Mikindani, asili ya Makonde, lakini vile vile chumba cha pili kinazungumzia biashara na chumba cha tatu kinazungumzia wapigania uhuru wa taifa letu.
Lugha mama iliyokuwa inatumika na wakazi wa hapa Mikindani ni Kimaraba, ila wakazi wengi wa Mikindani shughuli zao ni kilimo, uvuvi na uchongaji, huku maisha yao yakiwa pwani mwa bahari ya Hindi. Jengo hili lilitumika kama soko la watumwa waliokuwa wakikamatwa na kupelekwa nchi za mashariki ya mbali kwa kutumikishwa kwenye mashamba ya Waarabu. Hali hiyo iliwasumbua sana Wamakonde mpaka walipogundua mbinu ya kuchanja chale usoni na kutoboa ndonya ili wasikamatwe na wakoloni kwa kigezo cha kuharibika sura. Wakati shughuli za kina baba wa Kimakonde hutegemea kilimo na uvuvi, wakina mama wengi wa Mikindani hujishughulisha na shughuli za biashara ndogo ndogo na kazi za nyumbani.
Ni moja kati ya mitaa ambayo iko katika mji mkongwe wa Mikindani. Mtazamaji, tunavinjari na maelezo mengi tumeyapata hapo awali kuhusu kutumia tunasema zile zana za kale za mawe, lakini hapa tunamwona bibi si bibi sana, ni mama Mama Faisal. Mama ameniambia anaitwa mama nani?
Mama Faisal toto, Mama Faisal
Mama Faisal Toto. Hapa hii ni mashine ya mnahitaji huko?
ya mkono ili jiwe, lakini mashine yake ya mkono unaenda kutwanga kwenye kinu, ukitoka hapo ndo unamalizia hapo laini na mchele ndani humu.
Mashine ya mkono. Kwa hapo unatoka unga laini kabisa. Kwa hapa unaweza mfano mahindi unaweza kwa nini hapa?
Mahindi vile vile unaweza ukatwanga kwenye kinu ukaja kusaga kwenye jiwe la mkono. Unatoka mchele, unga
Hii ilitumiwa sana zamani na wazee wetu.
tena sana.
Imekuwaje sasa hivi ikatumiwa wakati kuja kijana
Ujana sio tatizo. Unachukua idadi ya wazee zamani. Ujana wala sio tatizo.
Kwa unga
Mimi wala sio kijana kushindikana kufanya vitu kama hivi.
sasa unga unasagiwa hapa na ule wa mashine upi mzuri?
Huu hapa una maki sana zaidi.
Huu
Huu hapa kwa sababu vitu vya zamani zamani. Ila basi unajua uzito wake wa ndani.
hapa mfano hii ni nini? Mchele mtama?
Huu hapa huku mtama, huu hapa mchele.
Unachanganya kwa ajili ya lishe ya nani, mtoto au ya kwako?
Hata mtoto naenda, we mwenyewe kule unaenda.
Sasa hawa wanaotumia mashine ya sasa labda unaweza kuambia nini kwamba wakumbuke zamani pia wasiache ama waende kwenye usasa zaidi?
Yaani hilo kulazimisha pana kazi, kwa sababu inategemea na moyo wa mtu. Kama nilivyo mimi kwenye mashine sitaki, nataka kusaga kama hivi kwenye jiwe la mkono.
Lakini mashine si ipo.
Ipo mashine.
Kwa nini hutaki mashine?
Nachukua mazoezi ya wababu wa zamani.
Babu wa zamani, ili usipoteze mila na desturi.
Wakizaliwa wanangu basi nawaelekeza tulifanya hivi, tulifanya hivi, na wao wakitaka wanafanya.
Lakini Mama Faisal, hili jiwe hili ni zito sana. Zito hili linaweza kuwa na kilo ngapi?
Ba lingi kwanza la juu tu hapa kilo 10.
Hili. Hii si ndio? Zito kweli. Sasa ngoja, inakuwaje unalizungusha kwa urahisi hivi?
Si mazoea, si kwanza leo au jana, nimeanza zamani.
Kwa hiyo una nguvu sana mikononi.
Sina kula ubobo wa mtama huu.
Wenyewe original. Hauna madawa wala nini? Kwa siku unaweza kusaga kilo ngapi hizi?
Kwa siku nyungo kibao unajaza. Nyungo kibao unajaza, unasaga, unaenda kuweka sehemu. Ukitaka kupika unachota, unapika.
Nikatoa huyu mtoto ndo anaitwa Faisal, ndo amelala.
Amelala.
Unaona wakina mama vijijini wenyewe madada wa kizazi cha .com.
Nimembeba mwanangu na nasaga naye wala hakuna shida.
Huyu amembeba Faisal.
Huyu hapa na sio mdogo, ana miezi 9.
Faisal ametulia hapa. Umeona bwana? Ana mtoto ana miezi 9 mgongoni, amelala saizi, lakini anafanya naye kazi. Baadaye mama huyu huyu atakwenda kuchota maji huyu huyu. Lakini huyu huyu atafanya kazi za kilimo huyu huyu, na mtoto Faisal amepumzika. Sasa usimbane sana siewa, atakiwa apate patewa kidogo. Si ndio? Amelala Faisal sasa. Wala hapati buguza yoyote hapa.
Safari ndiyo kwanza inaanza, lazima nikaione mizimu, mizimu ya Kimakonde, mizimu ya Kiyao na Kimakua. Hodi mizimu, Ni Kagota kwa bibi na babu kisimani. Kisima tambiko, twende tukatambike mizimu.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, da tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.